Mimi naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya, ni mwanaharakati huru katika jimbo la Ukonga, mkoa wa Dar es Salaam. Katibu wenu, kiongozi wenu wa kina mama aliniletea barua ya mwaliko mimi Bihimba Nasoro Mpaya katika ofisi yangu pale. Akaniambia, Bihimba, tarehe 16 tuna kongamano letu la kina mama wa dini ya Kiislamu Tanzania nzima. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya, Mungu amenipa nguvu. Mimi sio tajiri wala sina mali nyingi, bali nina moyo wa kutoa. Nina moyo wa kutoa. Nikamwambia inshallah barua yako nimeipokea mama yangu, tumuombe Mungu anipatie afya na uzima. Muda ukifika, siku ikifika, nitakuja hapo, nitaungana na nyie kina mama zangu. Ndugu zangu, mimi nimekuja leo hapa kwenu, nimekuja na sadaka yangu ya tofali 1000. Nitawakabidhi tofali 1000. Nadhani zimekuja hatua ya kwanza tofali 500 hizo hapo. Zitakuja zingine hatua ya pili tofali 500 zenye thamani ya shilingi milioni 1 na pointi kwa bei elekezi ya kisasa ya tofali. Lakini yote kwa yote, ndugu zangu Waislamu, mama zangu, tunafanya haya mambo kwa niaba ya Mungu. Tunafanya mambo haya kwa niaba ya Mungu. Kwa sababu nyie mpo kwa niaba ya Mungu na mimi nafanya kwa niaba ya nini? Ya Mungu. Na natoa vitu hivi, natoa misaada hii sehemu mbalimbali. Mimi sichaguagi. Wananitaga paka upande wa pili wa dini ya Kikristo na naendaga kutoa misaada kama ninavyotoa hapa. Lakini mimi ni Muislamu wa kuzaliwa kwa baba na mama, nyumbani ni Kigoma Ujiji.
Kwa jina naitwa Bimayasa Sadala, ni naibu katibu wa Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu Tanzania. Huu ni mkutano wa mwaka wa taasisi yetu ya Baraza la Wanawake ambao kila mwaka tunafanya mkutano huu katika mikoa mbalimbali. Mwaka huu umerudi hapa kwa sababu ndio makao makuu ya chombo chetu. Kwa hiyo sisi ni taasisi ambayo imesajiliwa kisheria na inafanya kazi na imesajiliwa kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani na RITA. Kwa hiyo tuko kisheria na kila mwaka tunafanya mikutano hii. Na leo hapa tumekusanyika kina mama takriban 350 ambao kutoka mikoa yote ya Tanzania bara. Hawa ni viongozi tu, sio wanachama. Tukiwaweka wanachama, ina maana tuna kina mama ambao ni wanachama baraza takriban 12,000 wanaweza kufika kwa Tanzania bara na visiwani. Hawa waliokusanyika ni viongozi tu kutoka katika mikoa ya Tanzania bara na visiwani. Ujenzi unahusu hizi tofali ambazo tumepokea, ni ujenzi ambao unahusu eneo hili tunaloliona liko wazi hapa kwa ajili ya kujenga kituo maalumu cha kina mama wa Kiislamu. Wataraji kujenga markazi hapa, tukijaliwa basi hata ya ghorofa 5 katika eneo hili ambalo tunaliona hapa. Mheshimiwa Bihimba, Mwenyezi Mungu akulipe kila laheri na akuongezee riziki, akuepushe na hasadi, akulinde na Mwenyezi Mungu akupe mwisho mwema. Kwa kweli inatakiwa kujitoa namna hii katika dini, kujitolea kwa hali na mali.
Naitwa Sumaiya Abdallah Amirati wa wilaya ya Temeke. Mr. Bihimba, lakini pia kumwombea dua Allah amuongoze katika dini yake, Allah amuongoze katika familia yake, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe mwisho mwema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anasema innamal a'malu bil khawati, innamal a'malu bil khawati. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia mwisho na angalii mwanzo. Kwa hiyo hata kama mwanzo kukiwa kumeharibika, lakini mwisho wako ukawa mzuri, basi pia unakokwenda kunakuwa kuzuri. Lakini hakuna ibada kubwa Mr. Bihimba duniani kama kutoa sadaka. Hakuna ibada ambayo mtu inamuongoa katika maudhi, maovu, mitihani, matatizo kama kutoa sadaka. Tukiwa na shida, tukiwa na matatizo, tutoe sadaka, Allah atatuondoshea yale matatizo yetu. Hadithi mbalimbali, historia mbalimbali, visa mbalimbali vinasema watu waliongoka na kifo kwa sababu ya sadaka, watu waliongozwa familia zao kwa sababu ya sadaka, watu walikuwa na wake zao, walikuwa na shida, basi waliwatolea sadaka, wanawake wakatulia ndani ya majumba yao. Kwa hiyo Mr. Bihimba, ili swala mimi naomba nikupongeze, lakini pia nakuonea choyo, natamani kama mimi ningekuwa na tofali 2000 nikakupiku hizo 1000 zako, lakini Allah hajanipa inshallah.
Kwa jina naitwa Hussein Athman Halfani Rugome. Nimefurahika sana kwa jambo hili ninaloliona, kwa sababu nikimwona mwanamama ameshika dini huwa nafurahika sana, kwa sababu ni kiumbe wa kwanza ambaye aliyekufa shahidi ndani ya Uislamu alikuwa ni mwanamama, sio mwanamume. Kwa hiyo nikiona katika taratibu kama hizi basi huwa nafurahika sana. Na leo nilikuwa na safari ya dharura, lakini baada ya Bihimba kunipa Dokumenti hizi kwamba nikasema hapana, leo kwanza nikawaone wa mama zangu. Leo nimekuja nimewaona mama zangu, dada zangu, shangazi zangu. Nimefurahika sana na jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Ili jambo lilivyokuwa kubwa kweli kweli, yani watu wametoka mikoa mbali mbali kwa ajili ya kufika katika eneo hili. Inawezekana wana kivule hii watu hawajafika katika eneo hili. Inna lillahi. Huku ndio kuporomoko kwa Uislamu. Watu wametoka Kigoma, wametoka Tabora, wametoka sijui wapi huko Iringa.
Kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.